Tumekutana hapa ili tupate maarifa kadha wa kadha, tujifunze na tukitoka hapo tuwafanyie kazi ili ndoa zetu ziwe stable. Amen. Hakuna kitu ambacho mimi nimekiona kabisa nikupe ushuhuda afu nimkaribishe baba. Amen. Mimi nimelelewa of course kwenye mazingira mbalimbali. Amen. Nimelelewa na mama baada ya muda fulani, nikaelewa na baba muda fulani, baadaye nikaenda kwa baba. Amen. Ila babu yangu hakuwa na maisha fulani, alikuwa na maisha mazuri tu. Nimeenda pale nikiwa na kuwa pale kwa baba. Nikashangaa kitu kimoja. Babu yangu mpaka sasa hivi ni mchungaji. Amen. Pia pamoja na bibi wanaishi muda mrefu sana. Ila akajifanya cha ajabu, nikaona kila siku Jumamosi ikifika majira ya saa 12 jioni, unashangaa babu anaanza kutoka nje, amechomekea, amevaa kitambi, anaingia kwenye gari. Baadaye bibi anafuata, wanacheka, wanasema tufungulieni geti, wanaenda, wanakuja saa 4 usiku. Nikajiuliza, hao wanaenda wapi? Baada ya kufuatia akaniambia babu huwa kila Jumamosi anamtoa out bibi. Ndio maana ndoa yao ina furaha. Ndio sababu wanapigana, wanapiganaga vizuri tu. Wanakuwa na watu makelele ndani kwa ndani, lakini kuna kitu ambacho akipata kama jawana ndio kinawasaidia mpaka leo wanamtumikia Mungu kwa nguvu zote, ila pia maisha yao yako vizuri. Ukiangalia nao wamesoma sana tu. Amen. Ila pia wamekuwa na mafanikio ya kimwili. Sema amina. Nilimuuliza mama, mbona babu yangu ana maisha haya mazuri? Mama akaniambia wale pale miaka ya zamani hata sabuni ya kuoga walikuwa hawana. Yaani sabuni tu ile ya kwenda bafuni kuoga hawana. Umeelewa? Ila wanamtumikia Mungu. Hawamtumikia Mungu. Sasa hivi wana magari. Sasa hivi Kahama hiyo wana pikipiki nyingi, sio kama bodaboda. Ila pia Dar es Salaam wamejenga majumba, watoto wake wanasomea nje ya nchi. Lakini kwa nini ukifuatia unagundua kwamba walipoungana wakaelewa kwamba ndoa ni taasisi ila imebeba kusudi la kumtumikia Mungu. Kwa kumtumikia Mungu pale Mungu akafungua milango ile. Amen. Ndio maana tumeitwa mahali hapa tujifunze mambo ambayo tukiyafanya, mimi nakwambia mahali hapa miaka ijayo kila mtu hapa atakuwa amefanikiwa kwa jina la Yesu. Amen. Miaka ijayo tukikutana tuanze kuitana milionea, habari vipi za biashara? Anasema mimi nimetokea China kuendea mzigo. Hiyo hivyo kwa jina la Yesu mahali hapa. Na itakuwa kwa jina la Yesu. Sema amina. Kwa nini? Ndio maana. Amen. Sio kama napambia, lakini nakwambia ukiwa ufufuo na uzima upo kwenye kanisa la ajabu sana. Amen. Sema amina. Kuna wengine ukutanika hivi si rahisi. Wengine masomo ya vijana si rahisi. Yesu kutanika hapa tunajifunza ili tupate baadhi ya mambo, twende pazuri kwa jina Yesu. Na kesho yako ni nzuri sana na imebarikiwa na Bwana kwa jina Yesu. Japokuwa ulianzia maisha ya utumwa, okay sawa, lakini kuna mtu anaitwa Yabesi alianzia maisha ya shida sana, ila alipojua kwamba hapa ndipo kwenye kusudi langu nitapenya, akamtumikia Mungu. Baada ya muda akafanikiwa sana kuliko ndugu zake. Kumbe hata kama upo kwenye ndoa, kuna issue mkiamua kumtumikia Mungu wote, mkiwa mke na mume, iko baraka ajabu inakuja, yamkini sio leo, ila inakuja kufanya mwinuke kwa jina Yesu. Ila pia hata uzao wenu utakuwa vizuri. Mfano sema amina. Unafikiri mama yake na baba yetu wa Uloa hapa akimuona anajisikiaje? Si ajisikia furaha? Leo hii unafikiri mama yangu akiniona nimekuwa mchungaji ajisikiaje? Ajisikia furaha. Ila angesikia ndio kwanza nimeningiliza sigara upande wa huku, nimefunga kitambaa kama ile jamaa kidunia na swali yuko upande wa hapa hivi, nyingine yuko ndefu, angejisikiaje? Angesema nimezaa kituko gani duniani hichi? Ila lakini sema amina. Kuna kitu ambacho tumefundisha na wazazi pia. Amen. Na wenyewe pia walifundishwa. Kwa hiyo uko mahali hapa unajifunza ili ufundishe nao. Mungu akamwambia Joshua kwamba haya mambo yaandikeni ili pia mwafundishe watoto wenu watakaozaliwa na watoto wajifunze. Ndio maana Israeli mpaka leo hauwezi kuwatoa Israeli. Kwa nini? Wanasema hii ni nchi. Ushahidi uko wapi? Nani aliyewapa nchi? Wanasema Mungu alitupa hii nchi. Ushahidi Biblia. Wamefundishwa. Wamefanyaje? Sema amina. Kwa hiyo unajifunza haya ili pia ukafundishe wanao Uwe na watoto walio stable kwa jina la Yesu. Baada ya kusema maneno haya, nakuomba simame juu sasa. Amen. Simama juu. Nataka sasa nimlete baba yetu wa mali hapa, ambaye yeye amekutanisha watu wa Nyamilangano, watu wa Iberasua, watu wa Kahama, watu wa hapo Rwanda namba moja, Kasheshe, tuko hapa ili tupate kitu cha ajabu. Amen. Ni wa thamani sana kwenye maisha yetu. Hakuna kitu cha thamani kama ukiwa na baba ambaye anakutengenezea njia. Huyo mshike kwa sababu gani? Huyo ni zaidi ya yote. Unanielewa? Sema amina. Kwa baba yetu anapokuja, ninaomba, tunajua kanuni yetu, ninaomba tupige makofi makubwa, piga vigelegele.